Mtu akiniuliza njiani, umejifunza nini leo? Pengine sina kitu, sijajifunza chochote. Lakini mimi nashangilia tu ile kwenda nyumbani. Sasa hapa kwenye kanisa yako maneno yanayosemwa, alafu tunakimbia tena tunaitikia kweli kweli bila kujua, je, tulipata tija yoyote ndani ya kanisa la Mungu au hatujapata tija yoyote ndani ya kanisa la Mungu? Tunaona sawa sawa na ile kengele. Atasema Father Malilo hapa akimaliza ibada, atasimama hapa atawaambia nendeni kwa amani, na nyinyi mtaitikiaje? Kwa ni sawa sawa na kupiga kelele wakati kengele imepigwa kwamba hatimaye misa imeisha. Na mimi huwa naogopa sana, nachelea sana kuyasema Father Malilo. Hata misa ya pili kiongoza mimi utasema wewe mwenyewe. Naogopa kubeba dhambi ya kusema uongo. Bwana, umeingia kanisani hapa, una mzigo mzito katika maisha yako. Tulimsikia katibu hapa akisema hapa. Ni katibu alikuwa akisoma matangazo eh? Nimempenda kweli kweli hapo. Unajua huko nyuma tulikuwa tumekopa, sijui nini nini. Na maana mtaa umekopa eh? Kwa hiyo hata wewe pia hapo ulipo una madeni. Sio mtaa tu unaokopa, hata wewe umekopa. Na si ajabu ukiondoka hapa kanisani una njia zako unazopita. Hupiti katika zile njia ambazo umekopa. Unaogopa. Kwa hiyo utakula boda tu, boda ya hapa, boda ya hapa, boda ya pale. Alafu unaangalia huku na huku, jamaa nani kaniona? Unavuka barabara kwa kasi sana. Kwa sababu una madeni bwana. Bwana, una kazi wewe. Na umepeleka applications nyingi kweli kweli. Na hata kujibiwa ujibiwi. Siku hizi huwa hawajibu. Ukiona ujibiwi ujue kwamba wewe huna. Nyumbani kwako hakuna amani eh? Vurugu tupu. Si ajabu umeamka asubuhi hujamwaga mumeo na mume hujamwaga mkeo. Na unaogopa hata ukitoka hapa kwenda nyumbani. Una hofu. Una hofu, una wasiwasi. Shule bwana, ufanye vizuri. Maisha yanakuendea kombo. Alafu padre anasimama hapa mwisho wa ibada anasema nendeni zenu kwa amani, na wewe unaitikia tumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa kitu gani? Wakati umeingia huna amani, unaondoka huna amani. Tena wakati mwingine katibu au padre anawachanganya kabisa zaidi hapo. Atakapowaambia matoleo ni madogo, mtoe zaidi. Unaona kama kidonda kimeingizwa chumvi. Huna amani. Na ukitoka hapa unaambiwa nenda, nenda kwa amani. Unaondoka hapa unasema tumshukuru Mungu. Mimi wakati mwingine nachelea, na hata leo sitaisema. Sitaisema kabisa kabisa mpaka mnithibitishie pasipo shaka kwamba mnaondoka hapa mkiwa mnaondoka na amani. Bila, yani pasipo shaka. Unajua kanisa letu bahati mbaya bwana. Bahati mbaya sana. Najaribu kuanzisha utaratibu huo pale kwangu Buza, lakini naona kama ina watu wana sita sita. Unajua hapa sasa hivi naambiwa atakayetulisha neno la Mungu nyinyi wenyewe mnaita sijui mahubiri sijui nini nini. Lakini mahubiri ya mwanzo yalikuwa ni ushuhuda. Na ndio mahubiri makubwa na mazito kweli kweli. Kushuhudia, kuambia watu Mungu amekufanyia nini.
Wapi ulikuwa huna amani, sasa una amani. Na hicho hatuna sisi. Ni mpaka mtu kazaa huko nyumbani kwake, analeta mtoto, ndugu yetu amekuja kumshukuru Mungu kwa kujifungua salama, basi na tumshukuru Mungu pamoja naye. Basi afu tena anasemayo ni padre, sio aliyejifungua asimame aseme jamani, du, ilikuwa shughuli pevu. Anasema padre, huyu ndugu amekuja kumshukuru Mungu. Hapana, hapana. Mimi nataka mtu asimame mbele aseme Mungu amemfanyia nini. Leo siku ya ajabu sana. Wazo kuu linalotawala sisi ni utayari wa kuitikia. Na ndiyo jambo ambalo linatugharimu sisi ya kukosa baraka za Mungu, kwa sababu hatuna utayari wa kuitikia. Kila wakati tunatoa udhuru tu. Udhuru, udhuru, udhuru huu, udhuru huu. Tulisomewa Injili ya Luka hapa, huyu anasema oh, maana yake nimenunua shamba, ngoja nikalitazame. Mwingine akasema huyo alitolea mbaya kuliko zote huyo, nimeoa. Sasa kama kaoa ndio hawezi kwenda kwenye sherehe bwana. Ndoa tamu. Ndoa bwana, na hiyo huo mnuso huo wacha unipite tu. Mimi ngoja nikae na mke wangu. Lakini sisi ni wepesi mno kutoa udhuru. Hata kama Mungu anatuitia mambo mazuri, tunatoa udhuru. Hatuna utayari kabisa wa kuitika. Tena wakati mwingine tunauliza maswali mengi au kutoa sababu za mioyoni mwetu. Katika Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 2 na kuendelea, kuna habari ambayo inaonyesha mtu ambaye anamtilia wasiwasi hata Yesu. Kulikuwa unasema kwenye mlango wa kondoo, na kulikuwa kuna bwawa wanaita wenyewe Bethzatha, na wenyewe walikuwa wakiamini kwamba malaika wa Bwana hushuka akalitibua lile bwawa lile, na mtu wa kwanza atakayeingia mle ndani kama alikuwa anaugua atapona. Kwa pale mahali palikuwa panaviziwa, watu wengi wako pale, kila mmoja anavizia, yuko very attentive. Malaika akitumbukia tu, yeye awe wa kwanza kuingia mle ndani. Na alikuwepo bwana mmoja amelala kwa miaka 30, amepooza. 30 good years. Amepooza mwili mzima. Bila shaka ndugu zake walimuuguza huko nyumbani mpaka wakakoma, wakaamua sasa tumpeleke hapo Bethzatha, akakae hapo hapo. Wakawa wamekaa naye pia wakachoka. Imagine, huyu mtu hawezi kutembea, kuna maana na hakuna mtu wa kumhudumia. Huyu ni kwa mujibu wa ushuhuda wake yeye mwenyewe aliotoa. Hakuna mtu wa kunipeleka pale. Ina maana yuko peke yake. Kwa kama ni kujisaidia, anajisaidia hapo hapo. For 30 good years. Fikiria kirago chake alichokuwa amekilalia kile. Jaribu kufikiria maisha yake yalivyokuwa. So miserable. Alafu Yesu anaingia pale, anamtazama, anamuonea huruma Bwana. Anamuuliza swali moja dogo kweli kweli. Je, wataka kuwa mzima? Muulize jirani yako, unataka kuwa mzima? Ndio swali aliloulizwa. Unataka kuwa mzima? Sasa sikiliza yeye. Oh Bwana, yule malaika akiingia kwenye lile nini ile, hakuna mtu akunipeleka mimi kule. Jibu swali. Unataka kuwa mzima au hutaki? Usianze kuleta longolongo nyingi tu, hapana. Sasa wewe umetoka nyumbani, una mizigo yako bwana. Unataka kuwa mzima?
Unataka amani? Unataka faraja? Basi usianze kusema ona manake pale sijui ibada imekuwa ndefu sana. Hapana, hapana. Jibu tu unataka kuwa mzima. Unajua aliambiwaje? Na hicho bahati nzuri alikuwa tayari kuitikia. Simama, jitwike kirago chako. Angeanza kuulizia, sasa mzee, mimi nimekaa miaka 30 yote hii siwezi kutembea, sasa itakuwaje kuwaje? Lakini akawa tayari, akasimama, akabeba. Naambiwa naye akawa mzima. Sasa leo umekuja kanisani bwana, mimi nataka usiondoke hivi hivi bwana. Nataka uondoke na uzima na uondoke na amani. Yaani usitoke hapo umekunja uso kama kitunguu, hapana. Nataka utoke hapa unatabasamu. Unajua ukiwa umeponywa bwana, unatoka ukiwa unacheka, una smile. Lakini kuna Wakristo kutoka kanisani kama amenyweshwa sumu yani. Wakati tunadai sisi tunawapa si nyinyi neno la uzima wa milele, alafu unatoka hapo umenuna, umekasirika. Hapana. Mimi huwa nawatania kule nilipokuwa Mikocheni, nilikuwa nawaimbia. By the way, sikuwa nakuita Mikocheni, kuna kuita nimebatiza jina ili liendane sawa sawa na usasa. Kwa hiyo nilikuwa nakuita Michael Chain. Na pale tulipo sasa hivi St. Bernard hatukuiti Buza, tunaita Buza. Sasa hapa si nipaitie Majohe. Ili tuendane endane na nyakati hizi. Sasa mimi nilikuwa nawaimbia wakitoka kanisani, kiona mtu kasirika kasirika hivi, mimi nilikuwa namuuliza, mbona umenuna nawe ucheki tena? Kwa sababu mimi nataka mtu akitoka kanisani awe ana furaha bwana katika maisha yake. Lakini siri pekee ni kukosa ujasiri wa kuitikia. Kukosa ujasiri wa kuitikia. Mimi naamini mtu anaitikia ase huyo hakosi. Lakini kama umbishi kuitikia, huwezi kuitikia. Kwa nasoma zamani sana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 32. Unaweza ukasoma hata wewe pia, mstari wa 24 na kuendelea. Kuna mtu mmoja alikuwa mbishi sana na mimi nampenda huyo. Akaitwa Yakobo. Tunaambiwa alikaa peke yake. Afa akatokea mtu mmoja akashindana naye kwa mieleka usiku kucha. Pigana mieleka, pigana mieleka, pigana mieleka, pigana mieleka mpaka jua linatokeza sasa. Yule mtu akamwambia Yakobo, halo, niache sasa, jua linatoka. Yule mtu Yakobo akamjibu, mimi siwezi kukuacha mpaka unibariki. Yaani hapa sikuachi mpaka unibariki. Na yule mtu akambariki. Akamwambia, kuanzia leo jina lako hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israel. Amepewa promotion kutoka Yakobo mpaka Israel. Cheo hicho bwana. Lakini kwa nini? Huyu jamaa aling'ang'ania. Aling'ang'ania. Sasa wewe kama leo utaamua, utang'ang'ania. Tena nyinyi Waswahili mna misemi nyingi kweli kweli. Atoki mtu? Atoki mtu? Sasa na wewe nataka ung'ang'anie ndani, umwambie Mungu, sitoki humu ndani mpaka kieleweke. Yaani kama sina kazi, nataka Mungu nihakikishie kwamba nikitoka hapa ndani nimepata kazi. Kama sina mchumba, unihakikishie Mungu nikitoka hapa ndani nimepata mchumba. Unajua kuna watu wengine kanisani wanakuja hapa sio wanakuja kusali tu. Bwana. Wako kwenye soko. Unaweza kuona mtu anakuja hapa anaimba kweli kweli, anakuja kutoa sadaka. Oh, msalaba, oh, msalaba. Afu anasema mbona wanitazami?